Karibu sana ndugu brother mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Ano Meme Thate. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani unaweza ukaapply cheti cha kuzaliwa online au cheti cha kifo. Cheti cha kuzaliwa na cheti cha kifo kwa sasa hivi RITA wameweza kurahisisha sana, kwa kuwa huduma zote unaweza kuzipata online, kiasi kwamba unaweza kwa kazi zako nyumbani ukaapply kila kitu na ukasubiri siku itakapofika utatumia ujumbe kwamba cheti chako kimekamilika, unaenda kwenye ofisi ambayo ndio ulikuwa umechagua ofisi yako ambayo ndio cheti chako kiende. Kwa hiyo kuna option ya kuchagua ofisi. Kwa hiyo unaangalia ofisi ya RITA iliyopo ndani ya maeneo, wilaya, mkoa uliopo. Unaangalia RITA iko eneo karibu, eneo lililopo karibu RITA ni ipi. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye system huko kwenye website unaona kabisa kwamba eneo lako lipo kabisa, ni maeneo yote hapo, yani ofisi zote za RITA zipo kwenye system. Kwa hiyo ukiingia pale tu unaangalia ofisi ambayo ipo karibu yako unaichagua. Kwa hiyo cheti kitakapokamilika inatumwa kwenye ile ofisi. Kwa hiyo unaenda kwenye ofisi yako ile uliochagua, unaenda unachukua ofisi gani cheti chako. Unaona mambo yalivyorahisishwa na yamekuwa very very simple. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hakikisha kwanza una browser. Kama unatumia desktop au unatumia laptop, hakikisha kwanza una browser ambayo inaweza kuwa Mozilla, inaweza kuwa Opera Mini, inaweza kuwa Chrome, inaweza kuwa yoyote ambayo unaitumia. Au kama unatumia simu, hakikisha kwamba una Google au una Chrome, Mozilla, Firefox, ziko nyingi sana ambazo unategemeana na unaitumia, mradi tu uwe na access ya kuingia Google na kusearch RITA. Kwa hiyo unachofanya unaingia kwenye hiyo nani, una search RITA portal. Kisha search itakuja kama hivi unavyoiona hapa. Hii RITA unaikliki, ukishakliki itafunguka kama unavyoiona hapa. Na ukishaingia hapa katika website yao utaona hapa kuna welcome to birth and death service, karibu kwenye huduma za vyeti vya vifo na vya kuzaliwa. All of our services at one place, kwamba huduma zao zote sasa hivi zipo kwenye sehemu moja, na kitu kilichorahisisha sasa hivi ambacho kimempa urahisi mtu kutokusumbuka kwenda maofisini au kuzunguka kufuatilia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapo ukiingia tu kwenye website kama hivi, kuna sehemu hapa imeandikwa registration, hii hapa kama unavyoiona hapa hivi imeandikwa registration. Hapa ni kujisajili. Lazima ujisajili kabla hujaingia kwenye mfumo. Lazima ujisajili kwanza kabla hujaingia kwenye kuapply hicho cheti. Kwa hiyo unaingia sehemu ya kujisajili hapa. Kama tayari umeshajisajili, una sign up. Kuna sehemu hapo imeandikwa sign up ya mbele yake. Kama tayari umeshajisajili, yani kwamba una username yako na una password yako, una sign up hapa ili uingie kwenye account yako ya RITA ili uweze kuangalia kama uliapply, uangalie kama majibu yameshakamilika. Hapa ni kucheck application status. Check application status ni kuangalia maombi yako, je, yapo katika hali gani, yameshajibiwa au bado. Hapa check application status. Hapa kwenye birth na maana ndo hicho unacho apply. Kama unataka cheti cha kuzaliwa unagusa hapa. Kama cheti cha kifo unagusa death. Verification, apply for verification na ni for certificate verification. Hapo unaona apply kwenye certificate verification, kuna hao watu wa for example wanakuja wanaenda kuomba kazi, kuna hao watu ambao wanaenda kuomba labda mkopo au kwa wanachuo. Hii ndio sehemu sahihi ya wewe kuverify vyeti vyako. Kama unaenda kuapply mkopo wa vyuo, ndio sehemu yako sahihi ya kuverify. Kwa hiyo cha kwanza hapa tunatakiwa tu register, ambapo ukiregister nakuja hapa, unaweza kaandika tu first name chap chap, labda mfano Anodi, unaandika jina lako wewe, kama ni hivyo andika jina lako na hakikisha jina lako linaendana na cheti chako ambacho unaenda kuomba. Kuhakikisha majina ni vyema kaendana, itakuwa ni vyema zaidi. Labda Anodi mfano Kelvin, Anodi Kelvin, surname labda tu guess labda Wiso, whatever the case. Labda sex hapa ni mwanaume unachagua, kama ni mwanamke unachagua mwanamke, kama ni mwanaume unachagua mwanaume, kama ni mwanamke unachagua mwanamke. Kwa hiyo mimi ni mwanaume unachagua male, kama ni mwanamke unachagua female. Hapa uraia, nationality ni uraia. Uraia ni wa wapi? Tanzania. Namba ya simu unaandika namba yako ya simu ambayo ndio hiyo utapokea ujumbe. Kama ni swala la kulipia utalipia kwa kutumia hiyo namba. Utaichagua ambayo ndio hii hapo, ambayo namba ina email yake. Hii email unaandika email yako. Kwa hapa ni mobile number, hapa email.
ambayo email yako unaweza kuandika email ambayo hakikisha unaikumbuka email yako, maana email ndio taarifa za muhimu za kuingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hakikisha usisahau email yako, na pia kwenye email huwezi kuingia kwenye akaunti, lazima uactivate account yako kwa kutumia hii email unaiweka hapa. Kwa hiyo unapoiweka hapa hakikisha unaijua password na email yako unaijua vizuri, ili kusudi wakikutumia message ya kuactivate account yako ili uweze kuingia ndani na kusajili cheti chako, uwe na uwezo wa kuingia kwenye email yako. Usiweke email ni email tu, hakikisha unachagua email iliyo sahihi. Hapa kwenye password una create password yako, na unapo create password hakikisha unachanganya herufi kubwa na ndogo, na hakikisha unaishika password yako, au ukiwezekana uiandike pembeni kabisa. Kama uliandika kwa herufi ndogo uiandike kwa herufi ndogo, kama ni kwa herufi kubwa ni herufi kubwa. Ila wanachotaka hapa ni kwamba uchanganye vitu vitatu, ambapo utachanganya herufi ndogo, utachanganya na herufi kubwa, afu utachanganya na kitu chochote, yani symbol yoyote, labda alama ya mshangao, labda alama ya at au alama ya hivyo, yani kuna alama nyingi hapa, labda alama ya reli, labda alama ya nini, yani yoyote ambayo ni symbol. Yani lengo ni kwamba password yako isiwe rahisi mtu kuigesi, na usipoweka hizo symbol hawawezi kuingia. Lazima utakwambia hakikisha kwamba unaweka hizo nani. Kwa hiyo hakikisha unaweka cha kwanza, hakikisha herufi kubwa na ndogo, na ni cha kwanza na cha pili hakikisha herufi kubwa na ndogo, na cha tatu hakikisha unaweka symbol ambayo yoyote yani, na hiyo symbol ikumbuke kwenye password yako. Kwani password yako kama unavyoiandika hapa hivi herufi ndogo na kubwa, ndio hivyo hivyo uje uiandike kwenye, baada ya kumaliza kufanya application, siku unaingia au una login, uitumie hivyo hivyo kama ulivyoiandika. Kwa hivyo uta create password yako, utaiconfirm password yako, na maana password utakavyoiandika hapa uirudie tena hapa hivyo hivyo kama ulivyoiandika hapa ili kuiconfirm. Alafu hapo utabonyeza register. Na maana hapo ukishagusa hii register, kitakachokuja ni hichi hapa. Ukishagusa tu register, utaletewa hii hapa message kwamba success, registration success, registration success, please check your email to activate your account. Ndio maana nyuma nikakwambia kwamba hakikisha email yako usisahau. Unaona hapa maelekezo yao, please check your email to activate your account. Na maana bila email hapo huwezi kuactivate account. Kwa hiyo ukiingia kwenye email yako utakachokuta pale watakusalimia kwa jina lako, labda hi fulani, hi Ahmed, hi Kelvin, hi nani. To activate Rita account, click on the link below. Ndio hiyo message utakayotumia kwenye email yako. Kwa hiyo kutakuwa na link chini yake imeandikwa, labda imeandikwa account activation. Hiyo link ndio utakaigusa pap, na ukishaigusa ndio ina activate. Kisha activate huku unaingia tu successfully pasipo shida. Na ukishaingia kwenye account ya Rita, account yao kwa ndani ndo account ya Rita. Account ya Rita ukiingia kwa mfano kama mimi hapa tayari nishaandika jina. Niingia hapo ili muone vizuri. Hii hapa mnaona kama nilivyoingia jina langu ile hapa juu Arnold, ndio lile nilosajili kule kama mnakumbuka tumesajili. Na ndani ya akaunti yako utakapofungua profile yako kama ilivyo kwenye Facebook nini, kila mtu ana profile yake, na huku ndio hivyo ilivyo, una profile yako ambayo inahifadhi taarifa zako kila kitu. Na hapa kama unavyoona haya maneno mengi mengi huku, sijui approved, returned, approved, returned, sijui new registration, new verification, error correction, duplicate. Haya mambo yote yasikuchanganya, haya mambo yote ni taarifa zako. Kwa mfano hapa birth, hapa ni 0, death ni 0. Hii hapa, hii ni taarifa zako. Kama ungekuwa umeapply tayari cheti, hapa nakuwekea moja, na maana umeapply cheti mara moja. Paid, kama ulikuwa umesha apply cheti ukalipa mara moja, hapa atakuwekea mara moja. Approved, kama ilisha approved mara moja atakuwekea mara moja. New registration labda hivyo, old to new verification, vyote yani taarifa hizo zote ni kwa ajili ya taarifa zako. Ndio maana inaitwa dashboard, kwamba ina taarifa zako zote ulizofanya ndani ya hii account ya Rita. Kwa hiyo hapo unatakiwa unachagua ni birth, siku ya kuzaliwa, umeweka na kai moja kabisa kwa tabasamu siku ya kuzaliwa. Na hii ya chini yake ni kifo, death. Kama unaingia kwa ajili ya cheti cha kuzaliwa unaigusa hii ya nini? Ya birth certificate. Hapo unaangalia birth application, start a new application. Kuna birth applications ambao ni pending 0, submitted 0, hamna cheti, hamna taarifa yoyote ya kuhusiana kwamba usha apply, kwa sababu mimi ni account mpya nimefungua. Kwa hapo utaingia kwenye start a new application.
Birth application service, huduma ya nini ya vyeti vya kuzaliwa. New birth certificate application, change from old to new certificate, request verification, apply for error na vitu vingine. Kwa hapo utaangalia unataka kufanyaje, unachotaka ni nini? New birth certificate application, je, unataka kuapply cheti kipya cha kuzaliwa au labda unataka kuchange kutoka kwenye cheti cha zamani cha kuzaliwa kuja kwenye cheti kipya cha kuzaliwa, au labda unataka kuverify cheti chako, labda umepata kazi, au labda unataka kwenda kuomba mkopo, mikopo hii ya chuo na vitu vingine kama hivyo hivyo. Kwa hiyo kama unachukua ndio unataka kuapply cheti kipya kwa upya, unagusa hii hapa apply nini new. Sasa ukienda kwenye new birth application kwenye kuapply hiyo cheti kipya, utakuta taarifa zote hizi zimepangana hapo, hizo zote, hizo zote na zinatakiwa zijazwe hizi, ambazo ni taarifa zako za muhimu ndio zitakazojazwa kwenye kile cheti chako. Cha kwanza kuna child info ambayo inatakiwa ijazwe, child info. Kuna hii hapa mother info, kuna hii father info, hii informant info, pick up office, attachment, declaration, control number, form upload. Cha kwanza ni identification type. Identification, select identification. Unachagua identification yako ni ipi, identity card yako ni ipi ambayo unaitumia kwenye kuapply kwa cheti. Kwa hiyo hapo kuna kadi za aina nyingi nyingi hapo, kuna select identification, kuna prim number primary, labda cheti cha la saba kile, number secondary, cheti cha form 4, labda hii notification sijaipata sana. Passport number, labda una passport unaweza ukaitumia hiyo namba kama nini kwenye kuapply hiyo nani. Voter ID, labda cheti cha kupiga kura, au labda not available. Kwa hiyo utachagua vyovyote ambavyo utakavyoona nini sahihi. Kwa hiyo cha kwanza sasa utaanza nini? Child info. Child info. Hapo kuna first name, jina la mtoto, jina la kwanza, jina la pili, nani la baba na ni la ukoo, jina la baba, majina mengine hiyo achana nayo. Unakuja kwenye sex, je, jinsia yake ni jinsia gani, ni mwanaume au ni mwanamke? Unajaza hapo. Yaani ni information ambazo ni simple tu zinaeleweka. Hapa date of birth, siku ambayo umezaliwa, unaandika tarehe na ni mwezi, tarehe na mwaka. Unagusa search, kuna kidude search kwa hapa, kwa hiyo unachagua hapo ni mwaka gani ambao umezaliwa. Unachagua hapa, kuna cha kupandisha na kuna cha kushusha. Kwa hiyo unachagua mwaka wako ambao umezaliwa. Kama ni mwaka unagusa hapa, kama unataka kuandika kabisa manually unaigusa hivyo. Unaandika labda 1995 hivyo, unakuwa umemaliza. Labda 1993 unakuwa umemaliza hapo. Hii inahitajika, ndio maana naandika ilikuwa kwa kosa tujaze sasa hivi hapa ni maelekezo tu tunatoa. Mobile number, hapa unaandika namba yako ya simu. Email ndio ile ile email ya kule uliandika. Occupation, unafanya kazi gani? Hapo kwenye occupation mimi nitatoa zile information za muhimu ambazo naona zinaweza zikamchanganya mtu ambaye sio rahisi kuelewa. Mobile number kila mtu anajua ni namba ya simu. Email kila mtu anajua tayari, nishaelekeza kule. Unachagua email yako. Occupation unachagua unafanya kazi gani. Kuna kazi nyingi nyingi hapa, kuna peasant, wakulima wadogo wadogo, kuna mambo ya wavuvi, domestic worker, kazi za nyumbani, labda manual labor, kazi hivyo, trader, mfanyabiashara nini. Kwa hiyo kuna kazi nyingi hapo, unachagua unafanya kazi gani hapo. Cha pili unachagua hapa nyingine, other occupation, labda umejihusisha na vitu vingine nini, labda education, elimu yako ni elimu gani, labda university education, ni post secondary education, ni secondary education, unachagua hapa wewe ambaye una apply. Kwa hiyo kama ni mtu wa form 4 unachagua elimu yangu ni form 4, nataka ni apply cheti. Kama ni umeshamaliza, labda ni mtu ambaye unataka kwenda kuomba kazi, una apply kama mtu unaenda kuomba kazi ambaye unachagua hapo labda elimu yako, labda nimeshamaliza chuo na vitu vingine kama hivyo, graduate hivyo. Child place of birth, kwamba ni eneo ambalo ulipozaliwa. Country ni Tanzania, region unachagua hapa region ni mkoa gani, kama ni Arusha, Mwanza, Pwani, Morogoro, sijui wapi, Dar es Salaam, Singida, mkoa wote unauchagua. Alafu kuna district unachagua hapa kama ni wilaya, wilaya gani unachagua. Ward hapa kijiji.
Tarafa, kijiji, street, jiji gani, select birth type, birth type ni aina gani, single, twins, triple, other. Birth type ni aina gani? Je, ulizaliwa mmoja, mlizaliwa mapacha, mlizaliwa watatu, labda nyingine. Kwa hapo unachagua mimi nilizaliwa peke yangu, single. Unaandika hapo single, nilizaliwa peke yangu. Hiyo ni type of birth. Vitu vile muhimu nitarudia mara mbili mbili ili kusudi uelewe. Hii ni type of birth, ambapo ni type of birth eneo, yani ni aina gani ya kuzaliwa. Umezaliwa mwenyewe, umezaliwa mapacha, umezaliwa watatu, umezaliwa nini? Kama ni uko mwenyewe unaandika single hapo, unachagua single. Place of birth unachagua nani? Place of birth ni eneo lako ulozaliwa. Select birth place, ulizaliwa wapi? Kama ni Kilimanjaro, kama ni Mwanza, kama ni Shinyanga, Dodoma, Tabora, Mtwara, Shinyanga, sijui wapi, kote huko unachagua mkoa wako. Hospitali ni hospitali gani ambayo ulikuwa ulizaliwa? Weight at birth, ulikuwa na uzito gani ulipokuwa umezaliwa? Present during delivery, select present at delivery, doctor, nurse, traditional birth delivery. Hii kwenye nani hapo unachagua nani ambaye wakati unazaliwa alikuwepo, alikuwa nani, doctor, nurse, traditional birth delivery au relative, ndugu wa karibu, au labda ni yule wa traditional, ni wale wa madaktari wa kienyeji, au labda ni na nurse ambao ni wao madaktari wa kwenye hospitali za modern au doctor, unachagua hapa. Weight at birth hapo unachagua uzito wako ulizaliwa wakati wa kuzaliwa, kwa unachagua kilo zako, kama ni ulizaliwa na kilo 1, kama ulizaliwa na nusu kilo au robo, unaweka hapa. Najua watu wengine hauwezi kuzaliwa ukiwa na robo. Kwa hiyo unaiweka hapa, inakuwa ni vyema zaidi. Unaingia hapa kwenye country, una select country yako gani, Tanzania. Region hivyo, child place of domicile, hapa kwamba ni eneo ambalo unaloishi, ambalo ndio sasa hivi uliopo. Hapa juu nikumbuka ni eneo nini ulozaliwa, ile eneo unaloishi. Country ni nchi gani, region ni wapi, district kuna ni wilaya gani, wadi hapa gani, street mtaa gani, physical address unaandika address yako ni wapi, namba yako address, physical address. Nationality ni Mtanzania au ni hivyo, unakuwa umemaliza. Ukishamaliza hapo una continue, na maana hapo unakuwa umemaliza taarifa za nani, taarifa zako wewe. Sasa unaingia taarifa za mama. Taarifa za mama jamani, sitaki nifanye video iwe ndefu kiasi kwamba iwachoshe watu kusikiliza. Taarifa za mama hadi zinakuwa hazina tofauti sana na hizi hapa, zinajirudia kama hivi hivi. Kuja mother info. Mother info zinakuja hivi hivi, yani zinakuuliza kwanza kitambulisho chake alichonacho cha kura au leseni au NIDA au sijui au nini hiyo. Ukishaweka pale inakuja taarifa ndio zinakuja kama hivi tena, nazo unaandika hivi hivi, eneo lake of domicile, amezaliwa wapi, nini na vitu vingine kama hivyo. Ikishamaliza inakuja further info hivyo, atakuuliza je, ni mzima au nini, anafanya kazi gani hivyo na vitu vingine kama hivyo. Maswala ni mengi mengi tu ya hivyo, yanaeleweka alafu yako simple. Ukishamaliza hapo unaingia informant info, personal information and the place of domicile, kwamba taarifa zako muhimu hizo utazijaza hapo kwenye info hivyo. Pick up office namba 5 ni eneo ambalo utaenda kuchukua cheti chako cha kuzaliwa. Hicho naomba jamani ukumbuke na uweke akilini mwako. Eneo ambalo utaenda namba 5 ni eneo ambalo utaenda kuchukua. Hatua ya 5 ni eneo ambalo utakwenda kuchukua cheti chako. Kwa hiyo hakikisha unachagua eneo ambalo ni karibu. Kwa hiyo hata kama hujui eneo la RITA lililopo, unaweza ukaingia hata kwenye Google Map ukasearch RITA kama ni Mwanza au RITA kama ni Mwanza au Kilimanjaro, kama ni Shinyanga, Tabora, Musoma, unachagua Musoma, RITA Musoma. Au katika wilaya yako unachagua RITA wilaya hiyo, unaiandika jina la wilaya. Kwa hiyo unapata location iliyopo RITA, ndio hiyo unaijaza hapa kwenye pick up office, ili kusudi itakapokamilika utaenda kuichukua kwenye office iliyoko karibu yako. Attachment, add attachment that support your application. Attachment vile vitu ambavyo vinavyohitajika kama vile vyeti, vitambulisho na vitu vingine kama hivyo, vile ambavyo vya zile taarifa ambazo kwa tumeziongea hapa za vyeti sijui na nini, vyote utaziambatanisha ambazo utaziattach hapa. Alafu declaration, confirm you are filled in details and accept terms and condition. Declaration ni kuangalia nani zako zote ulizojaza na kudeclare kwamba taarifa zote ulizojaza ziko sahihi na hazina mapungufu yoyote. Alafu na confirm terms and condition, unabonyeza alama ile ya tiki. Control number, application control number and complete payment. Control number ndio sehemu ya kulipia malipo. Hapo ndo unapewa control number yako, unaichukua ile control number unaenda unalipia, ambapo ukienda kule utaenda kwenye kuna nini utalipia, utachagua ni RITA hivyo utalipia kitu. Baada ya kumaliza ile control number utakuja utaingiza form zako, utazi upload, send a copy of your application form. Ukisha send the copy una complete nini task yako. Kwa ambaye unahisi taarifa hizi zimekusaidia, unaweza ukashare, ukafollow na ukalike pia, ili wengine nao wajifunze ulichojifunza wewe, nao wapate kitu ulichokipata wewe. Na pia kwa wale ambao wanahisi kwamba kazi hii ni ngumu wa process, tupo kwa ajili yako. Tunafanya kazi nyingi tofauti na hii ku apply RITA na vitu vingine. Tuna apply tenda NeST, tunagombea tenda, tunakufundisha namna ya kutumia mfumo wa NeST na vitu vingine kama hivyo. Tuna mambo ya TIN number. Kwa hiyo kama unahitaji TIN number, unahitaji leseni ya biashara, vyote hivyo tunavifanya. Tunatengeneza matangazo ya biashara, tuna design matangazo ya biashara, tunafanya management ya matangazo ya social media. Kwa hiyo ni huduma nyingi, hata kuapply kazi, namna ya kutumia ajira portal, kukufundisha na vitu vingine kama hivyo, vyote tunavifanya. Hata kuapply hivi RITA na vyote tunavifanya, ni huduma zetu. Kwa hiyo namba zetu kama unavyoziona hapo chini, usisite kututafuta kama unahitaji huduma yoyote, unahitaji usaidizi wowote, tupigie, tupo kwa ajili yako kukusaidia kuhakikisha kwamba unakamilisha tatizo lako, shida yako ulionayo. Ano Online tupo kwa ajili yako. Bye bye, siku nyingine.